Tunapoenda kuzindua jamani, wote tunashangilia kwa pamoja.
Moja, mbili.
2, 3. Anapozindua tayari uzinduzi wetu umekamilika. Asante sana mgeni rasmi.
Basi
Basi tunaendelea na ratiba yetu, basi tunaendelea na zoezi la picha. Wale wote jamani, tukae kule nyuma. Askari wote tukae nyuma ya mgeni rasmi. Askari wote tusogee kule nyuma. Askari wote wa jeshi la zimamoto na uokoaji. Wengine tuvuke twende huko, twende upande wa pili. Wengine tusogee, tupunguze wigo mpana sana kwa kupata picha, tusogee hivi. Asante. Asante sana. Basi waheshimiwa askari wengine kidogo huko.
Ibra, ona lens ya kamera kule kwenye
inatumika kuzimia moto kwenye mioto ya magari barabarani, nyumba, ndio tunatumia hii gari. Gari yetu ni nielezee kwenye nani ufanyaji kazi, si ndio?
Vyombo vya habari vinakufuatilia wewe sasa.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo gari yetu ina transmission pump huko nyuma na ina operate, inaenda kama gari.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapa nitaiwasha,
Ndio.
inatumia umeme, nitaweka switch on kule chini.
Basi sawa. Tunakushukuru.
Ina shughuli nyingine zaidi ya maokozi na mioto midogo midogo, hasa ajali na hasa ni ajali na mioto midogo midogo.
Maokozi yapi? Okay.
Ndio.
Tuende nyingine.
Hii ni ambulance, ni gari ya kubebea wagonjwa kuwawaisha hospitali.
Wagonjwa, hebu elezea wewe mwenyewe.
Kwa kifupi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni ambulance ambayo tumepewa, ina vifaa vyote, ni kwa ajili ya kubebea wagonjwa majeruhi tunapokuwa kwenye ajali za barabarani, lakini sio wagonjwa wa barabarani tu wale wanaopata ajali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pia kuna hospitali zetu hapa halmashauri ya mji. Hii gari ziko mbili, moja hii hapa, hii moja inaenda Makambako, moja itabaki hapa Njombe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii gari kila kitu inacho, kumhudumia mgonjwa, dawa, kila kitu zipo humo, zile huduma ya kwanza mgonjwa yule anayekuwa anahudumiwa kama anavyohudumiwa kwenye hospitali yetu atapata huduma zote humu ndani kabla hajafikishwa hospitalini. Kilichopo tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu tumeshaingia kwenye gari, tumeshaleta ofisini kwako barua kwa rasi kwamba sisi kwa kutokana na ajira zetu ni hatuna wataalamu wengi, tumeomba tupate wataalamu kutoka ofisi ya wa mkoa, kutoka kwa wakurugenzi wetu ambao watusaidie kuwapa wataalamu wetu hapa elimu namna ya kupokea wagonjwa kutoka huko tumebeba humu. Sababu mara ya kwanza tulikuwa tumebeba kwenye maroli. Kwa hiyo hapa sasa kuna wataalamu, kwa sababu ukiangalia kuna mitungi ya gesi, hewa safi ipo humu ndani, kwa namna ya kumuunganisha mgonjwa hatujapata wataalamu, lakini tuna watu ambao kidogo wana interest ya hivyo vitu ambao wamesoma paramedical lakini sio professional. Kwa hiyo wakipata wale wataalamu professional kwenye hizi gari ambazo zime kila kitu zinacho, nadhani itatusaidia sana. Ni kwa ajili ya wao wagonjwa.
Yeah, sasa kesho tarehe 10. Kesho tarehe 10 asubuhi njoo, tutamuita RMO, mganga mkuu wa mkoa, ili tuweze kwenda kwenye utekelezaji wa hilo. Kwa sababu mwisho wa siku hii ni ambulance kama ilivyo ambulance nyingine, na tukipata changamoto ya jambo lote, maana yake kwamba hii inatusaidia na sisi wote ni taasisi za serikali, kwa lazima tuzungumze. Ambulance ya hospitali za mkoa, ambulance ya mkoani, ambulance za mawilayani, ambulance za kwenye vituo vya afya na ambulance ya zimamoto. Maana tumeongeza nguvu kwenye sekta yetu ya afya, kwa sababu sasa tunao wigo mkubwa kwenye ambulance katika matumizi tofauti. Kwa hiyo kesho timu ya zimamoto mje pale na kutanisha na RMO na tuanze utekelezaji wa hilo ambalo mnahitaji.
Katika mwaka huu wa fedha, mwaka 2024 25 26, hali ya matukio ya moto katika mkoa wetu wa Njombe ni kama ifuatavyo. Mwaka huu hadi Disemba ya leo mkoa umepata jumla ya matukio ya moto 228 kwa ujumla, ambayo yamepelekea kuungua kwa eneo lenye misitu yenye hekta 16,123. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika hekta hizo 16,123 zimesababisha hasara ya shilingi bilioni 38,839 na 19,157.23 kwa mwaka 2025 26 ambao ni kuanzia mwezi Julai mpaka mwezi Disemba mwaka huu.
Hiyo ni kwa mwaka mwaka huu. Hekta 16,000, hasara bilioni.
Hekta 16,000 bilioni 38 milioni 839 19,157.27.
Ndio.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapo nimesema kwa ufupi kwa maana kwamba matukio haya tumeyaandaa kwa kila wilaya.
Wilaya inayoongoza ni ipi?
Wilaya inayoongoza kwa matukio ya moto, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni Ludewa. Ludewa imekuwa na jumla ya matukio ya moto 138 na zimeungua hekta 8763 za miti na zimepelekea hasara ya jumla shilingi bilioni 1 bilioni 626 elfu.
Eka ngapi zimeungua za miti? Bilioni 1.
Bilioni 1 bilioni 626.
Alafu wengine
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wilaya zingine ni Wanging'ombe, jumla ya matukio ya moto 15, hekta 2265. Makete, jumla ya matukio ya moto 22, jumla eneo lililoungua ni hekta 767. Makambaku, matukio ya moto matatu, eneo lililoungua ni hekta 88. Njombe DC, matukio ya moto 29, eneo lililoungua ni hekta 2135 na matukio mengine.
twende. Tuendelee.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, idadi hii ya matukio ya moto inaonekana kuongezeka kutoka mwaka 2024 na 25 ambapo jumla tulikuwa na matukio ya moto 79. Hali hii imeonekana kwamba matukio ya moto kwa mwaka huu yameongezeka mara tatu.
Zinatukabili. Kabla ya kupokea vifaa, magari na mitambo ya kuzima moto na uokoaji, tulikuwa na changamoto nyingi zilizokuwa zinatukabili katika kutekeleza majukumu yetu kila siku. Changamoto hizo ni uchache wa maafisa na askari, kutokuwa na vifaa vya kuzimia moto na uokoaji katika vituo vilivyopo wilaya ya Ludewa, Makete na Wanging'ombe, baadhi ya maeneo kutofikika kwa ajili ya kupewa elimu ya mafunzo ya ukaguzi wa kinga na usalama dhidi ya moto, majeruhi wagonjwa na kwa ajali kubebwa kwenye malori na magari mengine yasiyo maalum kwa ajili ya kubeba majeruhi, vifaa duni ambavyo vilisababisha kutumia muda mrefu katika operesheni za maokozi, kutokuwa na gari maalum kwa ajili ya matukio ya moto wa misitu, kutokuwa na askari wenye taaluma za uzamiaji divers. Mheshimiwa Mwenyekiti, utatuzi wa changamoto kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Njombe. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuzipokea changamoto zetu kama mkoa imetatua changamoto hizo kwa kufanya yafuatayo. Tumepokea jumla ya askari 30 katika kipindi cha miaka miwili. Miongoni mwao ni askari wazamiaji watatu. Hawa ni waogeleaji ambao wanazama kwenye maji madogo na yale maji marefu. Tumeshawapokea tayari, ni professional, wamekuja kufanya kazi mkoani kwetu. Tumeshapokea magari matano na tunatarajia kupokea magari mengine matano, likiwemo gari la kuzima moto wa misitu kwa mchanganuo ufuatao. Kuna mtambo wa kuzima moto mitatu, tumeshapokea mtambo mmoja. Mtambo wa kupambana na moto wa misitu tunatarajia kuupokea. Gari ya wagonjwa mbili tumeshazipokea. Mitambo ya maokozi miwili tumeshapokea moja. Commanding car moja imeshapokelewa. Boti za maokozi ambazo zitawekwa, moja itakuwa Ludewa na moja itakuwa kuna kibwawa chetu cha Liogosa hapa Njombe. Tunatarajia kuzipokea mwezi ujao. Gari kwa ajili ya ukaguzi tunatarajia zote kuzipokea na zote zimeshafika Tanzania, ambapo mitambo na gari hizo itakwenda kutatua moja kwa moja changamoto tajwa hapo juu katika mkoa wetu wa Njombe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, magari na mitambo na vifaa hivi tulivyopokea na vingine tunavyoendelea kupokea vitatusaidia kutoa huduma katika maeneo ambayo hayana mitambo ya kuzima moto na maokozi, ambayo ni katika wilaya ya Makete, Wanging'ombe na Ludewa, ili kusogeza huduma kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa jamii. Hitimisho. Kipekee, kwa niaba ya Afande Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia vifaa, magari, mitambo pamoja na kutuongezea rasilimali watu, askari ajira mpya, ili kuhakikisha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linatekeleza majukumu yake na kutoa huduma kwa jamii. Mheshimiwa Mkuu, napenda nishukuru serikali. Tuna wiki tatu hapa tumepokea askari 21 mkoa wetu wa Njombe. Ni mkoa ambao umependelewa sana kwenye ajira hizi zilizopita. Mikoa mingine imepata askari 15 15, lakini Njombe kipekee tulipeleka maombi, wametusikiliza, tumeletewa askari 21, watoto wa kike 8 na wa kiume wamekuja 13. No?
Mwaka 2024/25 tulipata hasara ya shilingi bilioni 8.
Mwaka 2020 21, 21, 22, 22, 23 mkoa wa Njombe tulipata hasara ya moto kwenye mashamba ya miti zaidi ya shilingi bilioni 200. Kama alivyosema hapa mkuu wa wilaya na walivyosema hapa askari wa zimamoto, kuna maeneo huko moto ukiungua unaunguza mahindi, unaunguza misitu ya asili, mtu anapata hasara ya malisho yake tu ya kienyeji. Wilaya ya Njombe, Njombe DC wana hasara ya moto bilioni 16 mwaka 2024 25. Kwa nini? Kwa sababu mashamba ya miti yameungua. Ukiona kwenye taarifa ya TFS, wilaya ambayo imepoteza hekari nyingi za kuungua ni wilaya ya Ludewa. Lakini kwenye thamani ya pesa wilaya ambayo imepoteza hela nyingi ni Njombe. Kwa nini? Kwa sababu Ludewa moto umeunguza mashamba ya miti, lakini sehemu nyingine uoto wa asili. Njombe moto umeunguza mashamba ya miti, mashamba ya parachichi. Tuna profesa mmoja hapa amepoteza heka 600 za miti ya miaka 8. Tuna mtu mwingine kapoteza heka 150 miti na miaka 11. Tuna mtu kapoteza hapa hekari zaidi ya 1000 miti na miaka 4. Maana ni completed hasara. Kwa hiyo magari haya yana thamani kubwa sana kwenye mkoa wetu, kwa sababu bado ujenzi wetu hauna msongamano wa kusababisha athari kubwa. Lakini kwenye mashamba yetu ya miti tuna hasara kubwa sana ya watu. Tuna watu wamepata stroke, tuna watu wamepata pressure kwa sababu amewekeza kwenye shamba la miti, anakuja kuambiwa moto umeungua na sosi ya moto haifahamiki. Lakini sosi za moto ni hizi ambazo umeambiwa hapa. Ya kwanza, watu wa Njombe wanasema kinyungu. Anaenda anasafisha shamba lake la mabua, kavuna mahindi, anataka asafishe ili sasa andae shamba. Anachoma mabua, moto unamshinda, unaenda unateketeza shamba la miti la mtu. Lakini kuna watu ambao ni chuki. Anakuja anakuambia mimi naomba ninunue miti. Unamwambia nakuuzia heka moja milioni 10. Yeye anaenda anashirikiana na watu wanachoma lile shamba. Miti ikishaungua anaona ile hasara, anakuja anakuambia niko tayari kununua hii miti, basi pole sana, miti imeungua ndugu yangu, naomba ninunue iliyobaki. Ananunua kwa milioni 3. Kwa bado tuna watu ambao wanakuwa wanatanguliza chuki kwenye miradi ya wenzao. Lakini pia tuna watu ambao miti yao imechomwa kwa sababu ya wafanyakazi wasio waaminifu kwenye mashamba. Napata kesi, mtu ana shamba la miti, ameajiri watu, wale watu wanaenda wanauza miti katikati ya shamba. Anaona bosi akija atagundua kwamba mimi nimeuza miti, ni mwizi. Anaamua kulipiga moto. Anamwambia bosi, shamba huku linaungua lote. Kumbe katikati alishauza miti hata eka 10 zimeuzwa. Kwa hiyo unakuja hapa shamba lote limeungua. Kwa tuna watu ambao pia wanawaajiri vijana wenzetu wa Kitanzania, lakini wanakosa uaminifu. Wanaamua kuingiza hasara, anakata tawi alilolikalia yeye mwenyewe. Tuna watu ambao wanafanya shughuli za upasuaji mbao. Anapasua mbao kule msituni. Wanachukua maharage, wanachukua dagaa, wanajipikia. Wanaacha mkaa pale ambapo walikuwa wanapika, wao wanaenda shughuli zao au wanaenda kulala. Ule mkaa unashika moto utaratibu. Wanakuja kushangaa moto umekuwa mkubwa, unawashinda. Sasa umeenda kupasua mbao, matokeo yake moto wako unashika shamba la mtu na moto unahama kutoka heka moja mpaka mtu anaunguza heka 3000 za watu ambao hawahusiki. Sasa kwenye haya tunasema nini? Moja, tafanya ikawa na mheshimiwa madiwani kesho kutwa na TFS uje uwasilishe. Katibu tawala mpe nafasi awasilishe. Tumesema pale kwenye wasilisho TFS, Zimamoto, ofisi ya TAKUKURU, ofisi ya RPC, Immigration watafanya mawasilisho tofauti kwenye kikao cha madiwani wote wa mkoa wa Njombe na CMTs, ili tuanze kutengeneza sheria kali ndogo ndogo za mamlaka za serikali za mitaa kwenye vijiji na vitongoji kwa ajili ya kuwasaidia watu wanaofanya kilimo cha miti Ili swala zima la uchomaji wa mabua, usafishaji wa mashamba kwa kutumia uchomaji wa mabua lizungumzwe kwenye vijiji, kwamba unapotaka kwenda kusafisha shamba kwa kuchoma mabua ujue athari yake ni hii, na watu wa moto watazima moto na TFS watashauri kwamba kwa uzoefu ambao tumeupata wa watu kupata hasara kwa kuchoma mabua, tunashauri mtu anayetaka kusafisha shamba kwa kutumia moto, ushauri wetu uwe wa aina hii. Pengine ukusanye mabua na unapotaka kuyachoma uwe na watu pengine wasiopungua watatu, ili unapochoma una manage kabisa kwamba tunachoma hapa, unaweka mabua kwenye mafungu tofauti tofauti ili moto usiwashinde. Lakini mbili, mashamba yaendelee kusafishwa kwa kuwekewa njia ili moto unapotokea, kama unaungua upande wa kwanza, hapa katikati moto usiame. Japokuwa pia tuna uzoefu, upepo ukija kwa mkali moto unaruka unaenda kwenye mashamba. Sasa la tatu ambalo tunataka tulifanye ni elimu ya zimamoto, elimu ya moto. Zimamoto na TFS tutashirikiana, ndio maana nataka mje kwenye mabaraza ya halmashauri tuzungumze, tutengeneze crash program ambayo wakuu wa wilaya wanapoenda kwenye mikutano, zimamoto na TFS washiriki kwenye mikutano ya vijiji, ili elimu sasa ianze kwenda kwa watu. Lakini pia kuwaomba viongozi wa kisiasa, madiwani wanaofanya ziara zao, waheshimiwa wabunge, basi kwenye ziara pamoja na wataalamu wengine.
Kwa zoezi kubwa ambalo tunaliona hapa mbele yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na taarifa zote, tunakiri kabisa ya kwamba tatizo la moto katika maeneo yetu ni kubwa, na hapo nilikuwa naangalia taarifa tu kidogo, zaidi ya hekta 5,000 zinatoka katika wilaya yangu ya Njombe ambapo wanaendelea kuchoma maeneo makubwa, eneo la Njombe DC pamoja na Njombe TC wanaongoza kwenye uchomaji wa moto. Lakini ningependa kutumia fursa hii kuambia wananchi wenzetu kwamba miti ni rasilimali, sio kwa ajili tu ya kuhifadhi mazingira, lakini ni uchumi wa wananchi wa Njombe. Changamoto ilionayo kubwa sasa, mioto imeanza kuleta umaskini katika maeneo yetu kwa sababu ya uchomaji mkubwa na kuleta uharibifu mkubwa wa mazingira kwenye maeneo yetu. Kwa kupokea vifaa kama hivi ambavyo leo naviona maeneo kama haya, vitaenda kusaidia kupunguza tatizo tulionalo katika maeneo yetu. Kwa hiyo niendelee pia kuambia wananchi wetu ya kwamba tuendelee kuhifadhi vyanzo vyetu vya maji, lakini kuhifadhi mazingira na kuhifadhi miti yetu tulionayo, ili tusiendelee kupoteza rasilimali tulizo nazo. Uchumi wa wananjombe unatokana na miti na sio vinginevyo. Na watu wengi wamejiajiri kwenye masuala mazima ya kilimo cha miti. Kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni jambo muhimu kubwa ambalo nimeliona, ambalo limesemwa hapa na makamanda wetu. Kwa hiyo ningeomba sana sasa nikukaribishe ongee na hadhira iliyoko mahali hapa. Karibu sana.
Elizabeth Constantino Mloe ndiye mwenyekiti wa mtaa wa Idundilanga. Kikubwa kwa sababu kuongezeka kwa magari haya itapunguza pia kuwa na mioto inayounguza maeneo makubwa na hivyo pia ya kupunguza uharibifu wa mali za wananchi wetu.
Na mitaa, tutakachokifanya kwanza kabisa ni kufanya operesheni ya kutoa elimu kwa wananchi. Tutawakusanya wenye viti wa mitaa, watendaji kwanza wapate elimu athari za moto. Lakini pili, katika vikao vyetu na mikutano yetu ya robo ya kila baada ya miezi mitatu, tutawaita zimamoto, watakuja kwenye mikutano ya hadhara kutoa athari ya majanga ya moto. Baada ya kutoa athari ya majanga ya moto, kwa kufanya hiyo elimu na kuingia kwenye vitendo, tutahakikisha athari za majanga ya moto kwa Njombe yetu hii tutakuwa tumeikomesha. Cha kwanza ni elimu, cha pili, kwa sababu tumepata vitendea kazi, ni kuingia kazini na kuhakikisha tunasimamia sheria na kuwachukulia hatua wale wote wakatao kiuka. Kwanza umepata elimu, halafu unaenda kuchoma moto, maana yake nini? Tunakukamata, unawekwa fine na unawekwa ndani.
Moto umekuwa na athari
Kia kiongozi wa idara ya misitu walivyotoa, misitu imeungua mingi sana. Kwa hiyo moja, uchumi wa wananchi unashuka. Kwa hiyo mbili, ni hofu, mwananchi anashindwa kusema na mwaka huu alime tena, kwa sababu anaona majanga ya moto yanaendelea kila siku. Kwa hiyo hapa tu ni elimu na sheria kuchukua hatua yake.
tarafa Njombe mjini.